Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tutaendelea katika yale tulizungumza jana kuhusu namna gani Uislamu uingia Madina na hii bai'a, maudhui ya mubayaa, yubaiuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaweka ahadi zao, ni shuruti ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani, ili mtu anapoingia katika Uislamu ajue nini kinatakiwa juu yake na nini haki yake, haki zake na yale yanayoshurutishwa naye na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili apate kufuata kama atakavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama tulivyosema, Uislamu umeinuka ulipoingia Madina. Al-Ansar wameinusuru dini, ndio kaitwa Ansar. Al-Muhajiruna wamehajiri Maka kukimbia na dini yao kwa ajili ya Allah, Al-Muhajiruna ila al-Madina. Na tumesema kwamba kazi kubwa walioifanya Al-Ansar baada ya kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 12 na 13, mwaka wa 11, yani baada ya kupata wahi, toka kuanza kupata wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam imepita miaka 11. Tukaelezea namna gani watu sita kutoka kwa kabila la Khazraj na Madina walipokuja wakaonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa na desturi ya kupita pita katika siku za makabila mbalimbali, na siku za hija anapitia kila makundi yale makabila kuwaelezea. Walipokuja, kutoka wapi nyinyi? Sisi kutoka Madina, sisi katika Khazraj, nyinyi mko katika himaya na hilfi na Mayahudi. Akaambia naam. Akaambia mko tayari kunisikiliza nitachokuambieni? Alete. Na wakaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam waache kuabudu masanamu, waabudu Mungu mmoja na nini. Wakasomea Qur'ani pale pale, wakaslimu wote sita. Wakaagana kwamba mwakani kama hivi sasa, mwaka wakati wa hija watakuja tena, ndio wakaja, ukawa mwaka wa 12. Sasa mwaka wa 12 ulipoingia, ikawa wamekuja badala ya watu sita, wamekuja watu 12. Na hawa watu 12 tayari wameshaslimu, kwa sababu kuna katika tarikhi inaeleza pia kwamba katika watu wa Madina watu wawili hawa, As'ad ibn Zurara na wa pili Dhakwan ibn Abd Qais, hawa walikuwa na desturi ya kushuka Maka. Wakishuka wanakwenda kwa babake Hindi binti Utba, yani wanakwenda kwa Utba ibn Rabia, katika vigogo vya Makureshi, Utba ibn Rabia, na wa pili Walid ibn Mughira babake Khalid. Hawa ni katika watu top kabisa. Alafu Amr ibn Hisham na ndiye Abu Jahl na Umar al-Khattab, hawa katika vigogo wa Makureshi yani. Kwa hivyo walikuwa desturi ya kwenda kwa Utba ibn Rabia, huyu As'ad bin Zurara na Dhakwan ibn Abd Qais. Walipofika Makka wakasikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasomea Qur'ani pale pale wakaslimu. Huyu ndio alikuwa katika wajumbe wakuu wa kila makabila ya Makka, wanaitwa Nuqaba, Naqib wa Bani Najjar, huyu As'ad bin Zurara. Kwa hivyo Uislamu wake ulikuwa wanaweza kusema mwanzo, pamoja na hawa wale sita waliokuja katika mwaka wa 11 baada ya kupata wahi Mtume. Sasa mwaka wa 11 ikawa baada ya kuja mwaka wa 12 na watu 12, hapo ndo pakawa rasmi kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii bai'a, yubai'unaka bai'a, yani kufungamana, bimaana kutoa ahadi, kukubali shuruti na kupeana mikono na nimekubali, nimekubali. Hii ahadi unaona, au mithaq wanaita ahdu, mithaq na wa'd na aqd, haya yote ni majina maana moja, yani panapowepo mawasiliano na mawafikiano baina ya kundi mbili, makundi mawili.
Wanapowafikiana katika jambo lolote, ikiwa biashara, ikiwa jambo la kijamii, ikiwa jambo nini, ndoa nini, zote hizi waqad akhadha minkum mithaqan ghalidha. Hata hii bai'a ya mwanzo ya watu 12, kwa sababu baadaye mwaka wa 13 utafuatia, si miaka 13 Mtume sasa ameishi Maka, sio? Na huko analingania watu. Baada ya mwaka 13 wakahajiri Madina. Sasa huu mwaka wa 12, halafu unakuja mwaka wa 13 bai'a nyingine ya pili. Hizi zinaitwa bai'at al-Aqaba al-ula wa thania. Bai'at al-Aqaba al-ula hii walikuja watu 12. Mwanzo ilikuwa mwaka wa 11 haijawa bai'a, lakini kwa kuwafahamisha na kukubali kusilimu. Lakini safari hiyo wamepania katika habari Khazraj, kabila Khazraj au Khazraj, umesema ni watu asili kutoka Yemen, walikuwa wakiishi wapi? Madina. Hawa walipokuja hawa walikuwa tayari wamshaslimu na kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pakafuatia bai'a ya mwanzo, na bai'a ya mwanzo ile kwamba lazima watekeleze yale ya Uislamu. Hakukuwa na kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watatetea na kuinusuru dini, lakini ilikuwa albai'atu alula ya mwaka wa 12. Tunaposema mwaka wa 12 tunakusudia toka kwanza kushuka kwa wahi, yani bado mwaka mmoja, alafu ndo Mtume sasa tahajiri kwenda Madina. Lakini hii hijra hii imeanza kutokana na nini? Kule kufungamana na hawa watu wa Madina walipokuja. Haijaja hivi hivi moja kwa moja na kuhama tu Madina. Ilikuja mwaka 6, mwaka 11, mwaka 12, watu 12 wakafungamana nao, akiwemo Saad ibn Zurara. Alafu bai'a hii wanaita bai'atul mithaq, mithaq ahdi na wale, na kwamba yale yale muhimu tuliyosoma katika sura Mumtahana, yale ndio ilikuwa ndio kusherehishwa tena rasmi, lakini kabla hapo haya yote yalikuwa yanajulikana. Ile ni ukumbusho na kuhakikisha na kuto mtu kusema jambo mimi sijajua kama limu hili katika nini, katika sharti za kuingia katika Uislamu. La, hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea mwanzo kupewa utume alikuwa anaeleza haya miaka ya mwanzo. Kwa hivyo wale watu wapya wanataka kuingia katika dini, watu 12 waelezee kwamba wanakiri na kukubali rasmi ibadatullah wahda. Moja katika mambo ya mwanzo la mwanzo kabisa katika mambo ya nini bai'a, katika mfungamano huku na ahadi, ibadatullah wahdahu wa adamu shirki bihi shay'an, kuto kumshirikisha na jambo lolote. La pili, adamu sariqa, hii katika bai'a ni bai'atul mithaq, bai'atul aqaba alula. Alaqaba ni jabali ili ukiona unatoka Mina unaelekea Makka, ndani pale pale kuna jabali inaitwa Aqaba. Hapo ndipo walipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa watu wa Madina. Ikawa bai'a al-Aqaba alula, wasimshirikishe, wasiibe, wasizini, wasiue watoto wao, waji albanat, yani walmauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, wasiue watoto wao kama wanavyofanya Waarabu wengi wakati ule, kusema ukweli na kuto kusema uongo, yote katika jumla ya sharti alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuto kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, adam maasiyati rasul sallallahu alaihi wasallam, na kumtii na kutekeleza amri zake chochote anachosema, kwa sababu hafikishi ujumbe ila kutoka kwa Mola wake, na kilichokuja kutoka kwa Mola wake yote mema, yote ni mema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutiiwa kwa kila jambo kwa Mtume halitoki ila maarufu, kutoka kwake ni jambo jema, wal khair wal birr. Walidhalika fataa kanat la takuna illa bil ma'ruf, wal ma'ruf huwa as-sadir anillah. Hayo kwa ya kheri na mema yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio aliyokalifishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafikisha kwa masahaba. Hii ilikuwa bai'a al-ula. Waliporudi ikawa kila mmoja anafanya kazi yake kulingania watu. Baada ya kuondoka hapa, walimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu 12, tupe mtu atufundishe Qur'ani na kutusomesha. Hapa ndo mjumbe wa mwanzo katika Islam, Mus'ab ibn Umair, akapelekwa kama rasulu rasulillah, mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mus'ab ibn Umair inasemekana kama miezi 6 au muda, lakini baina hapo Mpaka hija ya mwaka wa 13, na baada ya hapo ndo hijra inakuwa. Mtume yani Mus'ab bin Umair kafanya kazi kubwa. Kijana alikuwa mudallal katika kaumu yake, alikuwa akidekezwa, alikuwa havai nguo, ukamkuta baadaye mara pili kavaa nguo zile zile tena. Alikuwa haumuoni ile uko kwenye farasi wake wa thamani. Alikuwa kijana usiniguse yani, jinsi alivyokuwa msafi na uzuri na kila kitu. Amekuja huyu mtu anakufa katika imani, kaniki lake alilofunikwa nalo, akifunikwa kichwa miguu inaonekana, akifunikwa miguu kichwa kinaonekana. Akaambia Mtume saa salam, na huko anatoka machozi, huyu ndio Mus'ab nimjua mimi wakati wa ujahili. Huyu ndio Mus'ab aliitupa dunia yote pembeni ya kwa ajili anayetaka Allah. Mus'ab bin Umair katika wajumbe ambao Mtume saa salam alikuwa akiwapenda kijana huyu aliyewacha mali yote na utajiri wote, kwa sababu utajiri unamzuia mtu asiingie katika dini, kwenda katika maisha ya maskini. Baada ya kuwa tajiri ndio millionaire of that time, millionaire of the time, alafu tena aache mtoto anadekezwa kama nini. Mamake kashalai kampa kila aina ya yani mawqif ya dhidi ya mwanawe. Inasemekana sijui hata alimfunga ndani kwamba asitoke, kitu kama hivi yani. Alikuwa mkali sana. Mwisho kashindwa, kasema ila hilo dini, imani iliyomvaa mtu huyu Mus'ab bin Umair, na alikuwa hodari sana. Mtume sasa akampeleka Mus'ab bin Umair, ikawa kila nyumba basi inazungumzwa habari hiyo, ikawa anakwenda kila pahala usiku mchana, kila pahala kwenye vijalsa jalsa zao, vikao vikao vyao, anawasomea Qurani na kuwalingania watu dini. As'ad ibn Zurara kama tulivyosema mwanzo, na Dhakwan bin Abdi Qais, hawa wawili walikuja kwa Mtume sallam, hata huko kwa Utba ambaye alikuwa na desturi ya kuja kumtembelea Utba ibn Rabia babake Hindi, hajaenda tena baada ya kusoma Qurani, anataka Utba tena. Huyu wao wamerudi za Madina akiwa na imani tayari. Kwa hiyo alikuwa mtu alikuwa karibu sana na Mtume sasa, As'ad ibn Zurara. Akabidi Mus'ab akaenda kule akafikia katika nyumba ya As'ad ibn Zurara, ikawa wawili hawa wanaifanya kazi kubwa katika kuwavutia watu. Moja katika watu ambao walipambana nao Usaid ibn Hudhair, Usaid ibn Hudhair na Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh huyu kama ataslimu, basi umma watu wake wote wa kabila lake wataslimu, kwa namna alivyokuwa akimpenda, kwa namna alivyokuwa na hikma, kwa namna kwamba amri yake alikuwa mutaa, anatiiwa na watu wake. Usaid ibn Hudhair akaenda kumwambia Mus'ab ibn Umair na As'ad ibn Zurara, akaambia nini nyinyi mnakaa mkikera watu, mkipita huku mkileta maneno yasiyojulikana kwetu sisi. Akaambia la, sivyo, wewe mtu mwenye akili yako, hebu wewe sikiliza utachoambiwa, alafu pima mwenyewe. Wewe si una akili, mwenye hikma, basi usikilize Usaid. Akaja akamuelezea Uislamu na yale yanayofanya kufuru, na akaanza kumsomea Qurani. Basi hapo hapo kabadilika bwana. Baada ya kubadilika, mtu vipi akitaka kusilimu anafanya nini? Kabla koga eh? Halafu kisha sema shahada la ilaha illallah shahada anna Muhammadan rasulullah, basi akatoka kwenda kwa mwenziwe sahibi yake Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh, wallahi kisa chake kizuri cha kusomeshwa katika durus. Saad ibn Muadh ndio mkubwa wa kabila, akaambia ya Saad, nenda kamsikilize Mus'ab, wewe mtu mwenye akili zako, msikilize nini anachokisema. Na yeye akaenda kwake akamwambia, ukali, kwa nini unakuja hapa, mnafanya nini kwetu, mnakuja kueneza maneno tusiyojua. Akaambia la, kaa sikilize, umeyapenda utayafuata, hujayapenda khalas, imekwisha. Akaambia kweli, laqad ansafta, umesema kwa maneno adilifu. Naam, halete lete lete, akasema, akasoma, kaondoka, sio namna alivyokuja mwanzo. Akarudi zake kwa kaumu yake, akakusanya watu wote, akaambia mnanionaje mimi kwenu? Akaambia ndio wewe unachokisema saman wa taa, wewe hivyo hivyo. Akaambia basi nakwambieni, mtu yeyote asitaka kuingia katika hili dini mpya, basi asinifuate mimi, wala sitaki kumjua, nataka nyote muingie katika dini. Hadhi alikuwa nayo Saad bin Muadh huyu ni kwamba kaweza kuwatia watu wa kaumu yake wote katika Uislamu Madina.
Ikawa hakuna nyumba ila Uislamu unazungumzwa, hakuna nyumba ila kuna mtu ndani ya Uislamu. Hata alipokuja ule mwaka wa 12 Mus'ab akarudi baada ya ujumbe aliopelekwa na Mtume sallallahu alaihi Madina. Aliporudi huku ndio watu siku za hija zilipokuja. Alipofika siku za hija, ikawa wakaja wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ayami tashriq, zile siku baada ya siku kuu tarehe 10, 11, 12, ile kabla hajaondoka ile ya 13 ilikuwa mfumo ule ule. Ikawa wamekutana na Mtume kwa siri kama walivyoagana mwaka jana, watu 12 walipokuja, mara hii watu 72 au 73 inasemekana, pamoja na wanawake wawili wamekuja. Hii bai'a hii sasa tofauti na ile bai'a ya mwanzo. Ilikuwa bai'a ya mwanzo bai'a al-mithaq, bai'a al-aqaba al-ula. Ama hii ni bai'a ya mambo muhimu sana. Bai'a hii ilikuwa ni nusrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Albai'a thania ilikuwa hakuna antashhadu la ilaha illallah, kwamba as-sam'u wat-ta'a fi an-nashat wal-kasal, panapo vita hakuna vita, as-sam' kusikia na kutii, as-sam'u wat-ta'a. Na infaq fi sabilillah, lazima kujitolea katika kukuza dini yako. Al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, taban hili limekuja katika yalikuja mwanzo, na qaulu al-haq, kusema yalikuwa ya haki, hakuna kidhibi na uongo. Lakini lilikuwa muhimu sana katika bai'a hii, bai'a al-aqaba athania, ilikuwa nusrat rasulillah, nusrat rasul, kumnusuru mtume, wal jihad fi sabilillah, na kupigana jihad. Wakakubali kwamba watambai, wakatoa ahadi kwamba nini, kwamba watafanya yote yale ambayo ataamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatomwona yoyote katika wao atakaye nyuma, atakayerudi nyuma. Na kama alivyosema alipo yakulu Ka'b ibn Malik, anasema Ka'b ibn Malik al-Ansari huyu radhiallahu anhu, anasema tumetoka kwa ajili ya hija na tukaahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Aqaba, kwenye Jabal al-Aqaba, katika awsati ayami tashrik, siku za tashrik. Tukalala usiku ule pamoja na watu wetu katika ngamia zetu. Ilipopita thuluthi ya mwanzo ya usiku, tukatoka katika ngamia wetu kwenye miadi, tukaenda kwenda kuahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu anasema tunatoka sisi huku tunajificha jificha kama wanavyokimbia paka na mustakhafina, hata nini, tukaenda tukakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale tupoagana. Wa nahnu 73 rajulan wa imra'atani min nisaina, tulikuwa 73 pamoja na wanawake wawili katika wake zetu, min nisaina. Fajtama'na fi shi'b nantadhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunakaa tumekusanyika tunamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule. Tazama hii appointment inapangwa mwaka mzima kabla tarehe ya siku ya 12 ya mwezi wa Dhulhijja, tukutane pahala fulani, na usiku wa pili unapoingia ukishasema, wamesubiri pale mpaka huyo akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jaana wa maahu amuhu al-Abbas ibn Abdul Muttalib, kaja na ami yake al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wa huwa yawmaidhin ala dini qaumihi, taban hajaslimu bado, alikuwa katika dini yake, lakini undugu na nasab katika ushirikina, katika kufuru na nguvu kuliko dini. Lakini Uislamu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Undugu wa nasab hauna nguvu mbele ya undugu wa dini ya haki, dini ya Islam, ya dini ya imani. Kwa hivyo kaja na ami yake, walikuwa wenyewe vipenzi wanasikilizana, na walikuwa ndio rika yake mkubwa wake kama miaka miwili mitatu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye wakicheza naye pamoja, yani wakicheza pamoja. Kwa hivyo Abbas ibn Abdul Muttalib kuja kuhakikisha kwamba nini, anataka kuhudhuria yeye na mtoto wa nduguye kuhakikisha kwamba hawa watatekeleza zile ahadi ambazo tutazungumza. Basi anasema wakaambia kwamba huyu kama mnavyojua Muhammad fi izzi qaumihi, yuko katika heshima na kaumu yake inamlinda katika mji wake, lakini yeye amekataa ila akufuateni nyinyi Madina, walhuq bikum fa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu, ikiwa mnaona kwamba nyinyi mnaweza kutekeleza ahadi mtakayowekeana, bima da'utumuhu, kwa vile mlivyosema njoo tutakulinda kama tunavyolinda watoto wetu na mali zetu na wake zetu, ikiwa mtatekeleza, wama mana'uhu mimman khalafahu fa antum wama tahammaltum min dhalika, basi fanyeni kama mtaweka ahadi hizo. Naam. Wa in kuntum tarawna annakum, ikiwa nyinyi mnaona kwamba nini hamtaweza kutekeleza, mtamsalimisha kwa adui yoyote anayekuja, huyu mchukueni, ukamvunja moyo alafu mkambetray, yani mkenda kinyume naye, basi bora mwacheni hapa hapa. Hivi ndivyo walivyosema. Akasema Mtume saa salam, akasoma Qurani, lakini Kaab akajibu, naam, qad sami'na ma qulta fatakallam ya Rasulullah. Kaab ibn Malik anaelezea haya, sema sasa wewe ya Rasulullah, fakhudh li nafsika wa li rabbika ma ahbabta, chukua kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya Mola wako mnachokipenda, yani tuambie chochote na sisi tukusikilize. Akasema fataka, akasema Kaab, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fatala alquran, akasoma Qurani, wadaa ila Allah, akalingania kwa njia kwa njia ya Mwenyezi Mungu, akapendesha Uislamu kwa namna yale yaliyokuwa ya haki yenye kuvutia, ili kila mmoja akisikia akasema hii ndio dini ya kweli. Thumma qala ubayiukum ala an tamnauni mima tamnauna minhu nisaakum, je, nifungamane na nyie kwamba mtanilinda na adui yoyote yale mnaowalinda wake zenu, wa abnaakum, na watoto wenu. Qala, akasema Malik, fa akhadha Albara ibn Ma'rur biyadihi, moja katika masahaba wakubwa Albara ibn Ma'rur. Albara ibn Ma'rur akachukua mkono wa Mtume mbio mbio, akasema naam, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye aliyekutuma wewe kwa haki, nabia kuwa ni mtume, lanamnauka, bila shaka tutakulinda, mima namnau minhu azrana, yani saana wa ahlana, yale ambayo tunawalindia wake zetu na watoto wetu, basi tutakulinda. Fabayana ya Rasulullah, fanahnu wallahi abna alhurub, fungamana na sisi, kubali ahadi yetu, kwa sababu sisi watoto wa vita, si maskhara. Fanahnu abna alhurub, anasema naam. Basi wakambai Mtume saa salam, nahnu abna alhurub, anasema warathnaha kabiran an kabir, warathnaha kabiran an kabir, yani aban an jadd, kutoka kwa baba zetu na babu zetu tumerithi ushujaa wa vita. Ikiwa Aus na Khazraj walikuwa katika vita zaidi ya miaka 20. Kwa nini? Katika moja katika hawa Aus na Khazraj wameumua mtu mmoja tu, ikawa ugomvi miaka 120, mtu mmoja ugomvi zaidi ya miaka 100 na baina Aus na Khazraj mpaka karibu na Uislamu ulipokuja. Ikawa Mtume sasa akaambia, inshallah kwa uadui mliokuwa nao, kama mtaingia katika dini hii mtakuwa kullukum akhwana, kama ilivyokuja ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutuna illa antum muslimun, wa'tasimu bihablillahi jami'an la tafarraqu, wala wadhkuru, kumbukeni mlivyokuwa kuntum adaan faalafa baina qulubikum, Allah Mwenyezi Mungu akaunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema yake Mwenyezi Mungu mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa katika ukingo kabisa wa shimo la moto.
Nataka kupigana tena kuleta ujahilia tena Aus na Khazraj, mnataka kuleta tena safari na kuwatia waumini waliokuja kutoka muhajirina. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni. Mnataka kupigana aljahilia wa ana fikum, na mimi niko pamoja na nyie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha tena, lakini walikuwa tayari kupigana tena. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyowalinda hawa. Kwa hivyo hapa anasema basi tutakulinda ya Rasulullah. Na akasema na hapa dalili tutakuja katika masala ya ilipokuja wakati wa vita vya Badr, ilipokuja wakati wa Badr, vita vya Badr, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya watu, ndio tumekuja sisi kwa ajili ya ngawira, lakini jamaa wamekuja kwa silaha. Je, mnasemaje? Watu ndio hao sasa, watu karibu 1000 Makureshi, na sisi ndio hatuna farasi, hatuna chochote, mnasemaje? Mko tayari? Akasema Abubakar Siddiq maneno mazuri mazuri, kutia mori na kutia nguvu, maanawia alia, maana yani mtu kuwa tayari kujizatiti na kupigana. Akasema Umar, akaambia ahsante. Akasema Miqdad, al-Miqdad katika masahaba wakubwa muhajirina, akasema, akaambia naam. Anasema sasa Saad ibn Muadh radhiallahu anhu ambaye tumemtaja, kusilimu kwake kumesilimisha na watu wote, na yeye ndio alitoa kauli nini wafanye wale vijana wa Bani Quraidha, ndio vijana wote katika baada ya kukhalifu mtume na kujiunga nao al-Ahzab. Saad ibn Muadh anasema hii ndio lahdha tarikhia, lahdha tarikh ambayo amedhihiri pia Saad ibn Muadh imani yake na akida yake na namna gani walaa yake, akasimama mawqif adhim, kasimama mawqif adhim linusrat hadha din, kwa kuinusuru dini hii. Imekuwa yametahawal yaum Badr, na makafiri wako upande wa pili kule na vita vinataka kuanza, na Mtume sasa anaambia ashiruna ya jamaa, nipeni ushauri wenu, nipeni ushauri wenu. Na wameshika tu masahaba kina Abubakar na kina Umar na kina nani, akaambia ashiruna, na huku jicho lake linakwenda kwa watu wa Madina, si nimekuja mkafanya mubaya na mimi huku bai'at al-aqaba thania watu 73, mkasema tutakulindeni tutakunini. Huu ndio wakati sasa kutekeleza bai'a tanfidh, sasa to execute ile nini ahadi ilikuwa baina yetu sisi kuitekeleza. Halafu alipofika wakati baada ya kusimama Umar na nani na Abubakar Siddiq wote, baada ya kusema, halafu baada ya kusema ashiru alayya ayuha nnas, wa inma yuridu al-ansar, alikuwa anataka al-ansar watoe kauli yao. Basi qaid al-ansar akahisi yale Saad ibn Muadh akasema wallahi la laka, anasema wallahi lakaannaka turiduna, lakaannaka turiduna ya Rasulullah, kama kwamba unatutaka sisi Ansar kutekeleza yale tulioafikiana kule katika naam. Akasema ajal, Mtume kamjibu naam. Qala Saad faqad amanna bika fasaddaqnaka, tumekuamini tumekusadiki, washahidna, na tukashuhudia anna ma jita bihi huwa alhaq, ulikuja nayo kuwa ni haki. Wa atainaka ala dhalika uhudana, tukakupa ahadi zetu, wa mathiqana, na mithaq zetu, ala sam'i wat-taa, tutakusikia na tutakutii. Famdhi ya Rasulullah lima aradta, haya nenda tekeleza yale unayotaka. Fawalladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa yule ambaye aliyekutuma kuwa ni mtume kwa haki, lau ista'radta bina hadha albahr faqadtahu lakhadnahu ma'ak, kama utatuambia twende katika bahari na ukatangulia sisi tutakwenda pamoja na wewe. Ma takhallafa minna rajulun wahid, mtu mmoja atusimama nyuma. Wama nakrahu an nalqa wama nakrahu an talqa bina aduwan ghadan, Wala tunachukia sisi kwamba wewe kutane na adui kesho, alafu sisi tukakimbia tukaogopa. Inna la sabrun fil habl, utaona namna gani tunavyosubiri katika vita. Sidqun fil liqa, wa kweli hasa katika mapambano. Walaalla Allah yurika minna ma taqarra bihi ainuk, insha Allah huenda Mwenyezi Mungu akakuonesha yale ya kukupoza ya kukufurahisha macho yako. Fasir bina ala barakatillah, tuchukue pamoja nao tuongoze kwa baraka Mwenyezi Mungu. Wa fi riwaya imesema na Saad Muadha kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, la'allaka takhsha an takuna al-ansar tara haqqan alaiha la tansuruka illa fi diyarihim, ulifikiri labda kwamba hawatakunusuru ila katika majumba yao. La, watakunusuru popote pale. Alafu anasema katika maelezo aliyosema, hatutokwambia sisi kama Bani Israili wamemwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tunakaa hapa hapa. Wamemvunja moyo Musa, lakini nahnu naqul idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum laqatilun, na pamoja na nyinyi tutapigana. Hivi ndivyo kisa cha nini utekelezaji wao hawa watu wa Madina, al-Ansar, kutekeleza yale walioagana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukasimama Uislamu. Mwenyezi Mungu kaufanya Uislamu uwe na nguvu zaidi Madina, na ndio dola la Kiislamu lilipoanza. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.